Kwa majina naitwa Isaac Joseph, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. La kwanza ninaye furaha sana kuja kwenye mkutano wetu huu wa ALAT, na ikizingatia ni mkutano wetu wa mwisho ndani ya miaka 5. La kwanza jana tu nianze na jana ziara ya wajumbe wa ALAT Taifa wa mamea na wenyeviti na wakurugenzi. Tumepata nafasi ya kupanda SGR kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Hakika mimi niseme tu ndio mara yangu ya kwanza kupanda SGR. Lakini nimefurahishwa sana na SGR mchongoko. Tulipata nafasi ya kupanda SGR mchongoko. Ni treni ambayo ni ya kisasa. Japokuwa mimi ni mara ya kwanza, lakini nimefurahia sana. Kipekee niseme tu kwa kweli Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake kwamba tutembelee miradi. Mradi wa kwanza tuliotembelea ni mradi wa SGR. Ni mradi ambao ni mzuri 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 mzuri. Mimi nimefurahishwa sana na mradi ule. Na tulipofika njiani huko tunapoelekea Dar es Salaam, tumekuta treni michongoko mipya mingi ya kutosha. Nikasema hii nchi ya asali na maziwa ilikuwa wapi siku zote? Nikakumbuka usemi wa Mheshimiwa Rais alipokuwa anafungua kikao chetu cha ALAT, waheshimiwa mamea na wenye viti na wakurugenzi, tembeleeni miradi ili mjiridhishe na kazi nzuri iliyofanyika na serikali ya awamu ya sita ili mkaielezee. Na hakika ninacho cha kwenda kuambia Watanzania hususan wananchi wa Monduli. Na mimi niseme tu kipekee kabisa nimefurahishwa sana na SGR. Ni treni nzuri ya kisasa tumepanda mpaka nikajitafakari, hivi kwa nini Arusha na nyinyi na sisi tusipate? Tukipata ile tutakuwa tumemaliza kila kitu. Lakini si naona wivu kwamba iko Dodoma, sababu Dodoma ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme binafsi tumetembelea huo mradi, tumeenda mpaka Dar es Salaam masaa 3 na kurudi, tukarudi Dodoma, na alielekeza kwamba tukapitie mradi ule wa barabara ya mzunguko. Tumepita, tumekwenda uwanja. Jamani, jamani, nataka niwaambieni, hakika Mheshimiwa Rais ameitendea haki Tanzania. Mimi binafsi niseme, na waheshimiwa mamea wote, kila mmoja alikuwa na lake la kusema, lakini mimi binafsi ninachokwenda na hili halijafanyika Dodoma peke yake. Nisiseme kwamba imefanyika Dodoma, imefanyika karibu halmashauri 184. Kila meya na mwenyekiti ana cha kuzungumzia, kila mkurugenzi ana cha kuzungumzia. Kwa hiyo kwanza hilo la kutembelea huo mradi sije, na mimi nipongeze sana wadhamini wetu ambao walikuwa ni NMB, wamekuwa wadhamini ambao kimsingi wametufanya sisi tuonekane na tujue kazi nzuri inayofanyika. Kwa hiyo na wenyewe niwapongeze, lakini kipekee sana kwa hili la SGR, Mheshimiwa Rais amefanya kazi. Tumepita, si ameupiga mingi, amepiga mpaka akapitiliza.
Ameupiga mwingi.
Na amefanya kitu ambacho sisi wengine tumeingia kwenye yale maandaki, mzee unapita. Sasa si mara ya kwanza unabidi ufungue tu mdomo useme sije masikio, yani nzuri inapita she. Yaani mimi niseme tu kwa kweli nimefurahishwa sana na ule mradi, na hakika Mama Samia amemaliza kazi yake. Sisi kama Watanzania ndio tuna deni na Mama Samia kwamba tumpe heshima hiyo tutakapofika hiyo wakati. Kwa hiyo la miradi hiyo ambayo maelekezo, na hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameyaelekeza kwenye nchi nzima, wenye viti na wakurugenzi, tuendeni tukazungumzie miradi iliyofanyika. Na mimi hapa nimejipanga nitakaporudi kwenye halmashauri yangu nitatengeneza sasa ziara ya kupita kwenye miradi yote yote yote, na baada ya muda mtaona, wanahabari mtaona, kwa sababu nitatumia wanahabari kuangalia na kupitia na miradi yote, kuelezea miradi iliyofanyika kwenye halmashauri ya kwangu. Na mimi na hakika miradi iliyofanyika ipo ya kutosha. Kwa hiyo moja la jukumu ambalo tulopewa sisi kama meya na wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri ni kwenda kupita na kusemea miradi mizuri iliyofanyika, kwa sababu hata Biblia ilisema msipo niimbia ninyi basi mawe itaniimbia. Sasa sisi hatutaki tufike huko. Sisi tunakwenda kuzungumzia miradi iliyofanyika kwenye maeneo yetu na ipo, yaani si ya kutafuta. Kwa hiyo mimi niseme maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeyapokea kwa mikono miwili na kuhakikisha tunaenda kuyafanyia kazi.
Unganisha hapo mwenyekiti kuhusiana na aliwaelekeza pia kukusanya mapato kwa weledi, lakini pia kuziba mianya ya upotevu wa fedha za umma. Hapo hapo alisema kwamba pia mkaandae siku zile maalum za kusikiliza kero za wananchi.
Niseme hili la ukusanyaji wa mapato, mimi niseme tumepokea kwa moyo mkunjufu na nashukuru Mungu kwa sababu kwanza ametupongeza, Na akaeleza baadhi ya halmashauri kama tatu ambazo zimefanya vibaya kwa kutoa risiti feki. Mimi na bahati kwamba halmashauri ya wilaya Monduli haina hiyo kashfa, lakini maelekezo tulionayo ni kwenda kuhakikisha tunasimamia makusanyo na kubuni vyanzo vya mapato. Hiyo ndo yani amesisitiza sana Mheshimiwa Rais kwenda kubuni vyanzo vya mapato, na hilo tutakwenda kutekeleza. Na ameeleza vizuri sana na ametuelekeza kwamba tukahakikishe kwamba mapato tunayo yakusanya yakafanye kazi kusudio. Na mimi nataka niseme ya kwanza hilo la mapato tumeenda vizuri, na hivi tunavyozungumza halmashauri ya wilaya Monduli miaka ya nyuma ilikuwa inakusanya kwa mwaka bilioni 2.5. Hivi tunavyozungumza bajeti ya mwaka huu ya 25/26 tunakwenda kukasimia kukusanya zaidi ya bilioni 4. Sasa unaona ni jinsi gani tulivyotoka. Tumeanza na bilioni 1.7, tumepanda tumekuja bilioni 2.5, tumekuja bilioni 3 na sasa tunakwenda kukusanya bilioni 4 kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani sisi maelekezo ya Rais tayari sisi tumeanza kuyatekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo anaposema kwamba tuende tukakite kukusanya mapato, sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunakwenda kukusanya mapato. Lakini maelekezo mengine ya Rais aliyoelekeza ni sisi kwenda kushirikiana na viongozi wenzetu kutatua changamoto ya migogoro. Kwa kweli hiyo tutakwenda kusimamia, kwa sababu kwa kipindi hichi tusipokwenda kutatua hizo changamoto ambazo zinakabili wananchi wetu, nayo itakuwa ni maswali ya kuuliza. Na hatutaki Mheshimiwa Rais anapokuja wilayani na baada ya kutoa maelekezo kwamba tukatatue changamoto hususan kwenye maeneo ya migogoro ya ardhi, na amesema pale, mimi nitawaangalieni mmetatuaje, na mkitatua na kumaliza ya migogoro, je, kuna tatizo lingine limejitokeza? Kwa hiyo mimi ninachoahidi kwamba kama mwenyekiti wa halmashauri tunakwenda kuhakikisha tunakwenda kutatua hizo changamoto ya migogoro ya ardhi na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Lakini sambamba na hilo ameelekeza tutenge, tunatenga muda. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri natenga muda ya kusikiliza kero za wananchi, ni Jumanne na Ijumaa. Kwa hiyo tunatenga hiyo, lakini sasa tutaweka siku maalum na mkurugenzi mtendaji ili tuwe tunapokea matatizo yale ambayo yanahusu wananchi wetu hususan kwenye halmashauri kuhakikisha tunayafanyia changamoto. Lakini lingine aliyoelekeza ni kuhakikisha tunatenga maeneo ya uwekezaji, na Mheshimiwa Rais amekwenda mbali sana. Amesema msiangalie wawekezaji tu kutoka nje, hata wawekezaji wa ndani nao ni wazuri, tuangalie na hiyo kada. Mimi niseme tu kama halmashauri ya wilaya Monduli, maelekezo yake yote aliyotoa tunakwenda kuyasimamia na kuyatekeleza. Ndani ya miezi mitatu itaonekana kwamba sisi tunakwenda kutimiza. Kwa hiyo inapofika wakati tunapoulizwa, najua viongozi wenzetu wa mkoa, wilaya, haba mheshimiwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa mkoa na baadaye mheshimiwa waziri ambaye ulisikia alivyopokea maelekezo pale, naye akatoa maelekezo. Hata kwenye hotuba yake ya ufungaji alielekeza kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza haya haya yafanyike. Sisi kama wenye viti wa halmashauri lazima tuende tusimamie. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu maelekezo yake yale yote sisi kama halmashauri ya Monduli tumeyapokea kwa mikono miwili na tutakwenda kuyafanyia kazi, na baada ya muda mtaona matokeo ya yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini mama na hilo mkutano mkuu wa ALAT ilikuja na mkutano ule ulikuwa ni mkutano mzuri na aina yake, na Mheshimiwa Rais na ametuzungumzia na sisi waheshimiwa madiwani, na mimi nataka niwaambie madiwani wa nchi nzima kwamba Mheshimiwa Rais alizungumza juu ya maslahi ya madiwani na amesema anakwenda kukaa na neno lake nakwenda kukaa, anakwenda kututengenezea mazingira mazuri kuhakikisha kwamba na sisi tunanemeka na hii neema ya nchi yetu, kwamba amesema niachieni mtalamba na sisi tutalamba kweli neema ya nchi. Kwa hiyo mimi niseme waheshimiwa madiwani, na Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sisi waheshimiwa madiwani. Miaka ya nyuma madiwani walikuwa wao wanalipwa na halmashauri, lakini Mheshimiwa Rais alipoingia, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mara moja tulibadilika na sisi tunapata angalau hiyo mishahara yetu midogo, hiyo posho tunaita posho, tunapata kutoka hazina. Kwa hiyo unaona jinsi gani tarehe 27 kaposho hicho kaposho kanaingia na yenyewe kwa mfumo ule ule wa watumishi wa umma. Kwa hiyo anaposema jambo anatekeleza. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli ninaye furaha kwamba na sisi tunakwenda sasa kukumbukwa, angalau tunapokwenda kufika mwisho tarehe 30, angalau tunakaa neema kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea. Kwa hiyo niwaambie waheshimiwa madiwani hususan wa halmashauri ya wilaya Monduli, tusubiri neema ya sisi na sisi kuguswa na Mheshimiwa Rais kuhusu madiwani wenzetu. Na tumekuja kwenye mkutano huu, mkutano ulikuwa mzuri. Lakini nipende kitu kimoja, tumetoka na azimio. Na hili niseme wazi kabisa, tumetoka na azimio na hili tunasema, hatusemi kwa uoga. Sisi kama madiwani tuko zaidi ya 4,600 na something. Tumeazimia kwamba tunakwenda Kumpa zawadi Mheshimiwa Rais. Na zawadi pekee tutakayekwenda kumpa atavunja rekodi. Mimi nataka niwaambie, mimi kwenye halmashauri yangu tutaenda kuhakikisha kwamba kama wapiga kura ni 160,000, 99% watakwenda kumpigia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndo peke yake, na nataka niseme kabisa na iwe kwenye kumbukumbu. Itakapofika hiyo tarehe 25 mwezi wa 10, Mheshimiwa Rais aangalie boksi la Monduli litakwenda kusemaje. Mimi na hakika na Mungu ni shahidi, tutakwenda kusimama na madiwani. Na nikifika sasa hivi wiki ijayo lazima nikutane na madiwani wote tuzungumze juu ya ahadi ambayo tumempa rais, zawadi ya kumpa kuhakikisha kwamba kura zote zile anakwenda. Hiyo ni zawadi ambayo tumesema tunampa. Na hiyo ndio chakula cha mwanasiasa yeyote kwamba anafanya kazi nzuri, unamlipa kile alichokifanya. Na Mheshimiwa Rais ameitendea haki nchi yake, ametendea kazi, ametendea haki wa Tanzania. Hakika sisi wa Tanzania kama tuna fadhila tunatakiwa tu, yani mimi niseme tu honestly, nimepata nafasi ya kuwa diwani saizi kipindi changu cha tatu. Nimekuwa kwenye, yani tuna mambo ambayo tukizungumza mtu anaweza kusema labda unazungumza tu kusifia, lakini ni rais aliyoweka mfano kwenye nchi hii. Mheshimiwa Rais, mimi nitoe mfano tu mmoja. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, alipoingia tu miaka yake minne, tunakwenda miaka minne, halikuta bajeti ya halmashauri ya wilaya Monduli. Bajeti ya maendeleo tulikuwa tunaletewa shilingi bilioni kama 2.5 mpaka bilioni 3 mradi ya maendeleo. Lakini kwa ndani ya mwaka mmoja halibadilisha ikashuti ikatoka bilioni 3 ikaenda mpaka bilioni 9. Lakini sambamba na hilo tukatoka mwaka uliofuata ukatoka miradi ya maendeleo kutoka bilioni 9 ikaenda 18. Na bajeti ya halmashauri ya wilaya Monduli kwa mwaka huo Mheshimiwa Rais alipoingia, sisi ilikuwa bajeti yetu ni bilioni 29. Yaani unaondoa bajeti, tunaposema bajeti mishahara ya watumishi ilikuwa bilioni 18, alafu unatoa zile shughuli zingine labda makusanyo mengine tulikuwa na bilioni 29. Lakini tunavyozungumza leo ndani ya miaka mitatu 2022, 2023, 2024, bajeti ya halmashauri leo tunavyozungumza inazungumzia bilioni 42. Kwa hiyo unaona jinsi gani ukitoa bilioni 42, ukitoa mishahara ya watumishi bilioni 19, zaidi ya bilioni 21 inaelekezwa kwenda kwa wananchi moja kwa moja. Na kwa nini nasema enda kwa wananchi? Sisi Monduli unajua tuna shule za sekondari za kisasa ambazo ni bodi. Hiyo fedha za serikali na fedha za chakula. Tuna shule za msingi ambazo ni bodi, serikali inaleta chakula. Sasa mimi nikizungumzia Monduli ninaizungumzia kwenda Mheshimiwa Rais. Hakika mimi niseme tu ni rais wa mfano kwenye nchi yetu, na sisi wakati ile wa Masai walikuwa na tabia ya kusema labda wakina mama. Hakika Mheshimiwa Samia ametendea haki wa Tanzania.
Kabadilisha hiyo taswira hiyo.
Hiyo taswira Masaini hakuna tena. Yaani mtu akizungumzia sasa hivi mama amewaletea wakina mama heshima. Yaani tuseme usawa upo na tunaendelea kuona usawa mkubwa ndani ya nchi yetu, na mimi nishukuru sana kwa sababu hili jambo linaendelea na anazungumza na mimi nipende sana kwenye hotuba yake, kuna mambo alisema, kuna mahali mwanamke afiki na kuna mahali mwanamume afiki.
Leo usawa upo sasa.
Unaona, alielezea vizuri, lakini sasa kwenye utendaji wa kazi
Tunafanya wote.
sasa tumelingana, hakuna mtu akusema huyu mwanamke, yani sasa tunaenda kulingana. Kwa hiyo mimi niseme sisi kama wana Monduli, kwa niaba yao na mimi mwakilishi wao kwenye kikao hichi kikubwa cha ALAT Taifa, nimekuja kuwakilisha na nina jambo la kwenda kuwapelekea na kwenda kuwaonyesha. Mimi kwa mtizamo wangu nimebahatika kuwa mwanasiasa na nimekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu. Leo ungeniuliza ndani ya miaka 4 hii ya Mama Samia na miaka 5 ya Mama Samia, miaka 4 tumeona mambo makubwa. Ngoja nikupe mfano. Wakati Mama Samia anaingia zahanati, vituo vya afya halmashauri ya wilaya Monduli, tulikuwa na kituo cha afya Mtoambo ambacho hakikuwa hakijakamilika, ni kituo cha afya lakini hakijakamilika. Akaja akaweka OPD, akakamilisha, akatengeneza, akaweka paka na vifaa tiba. Akaondoka akaenda Makuyuni, kituo cha afya kilikuwa hakijakamilika. Akaenda akakamilisha na sasa hivi inaenda kukamilika. Hajakaa sawa. Tumekwenda kuwa na kituo cha afya cha kisasa kwenye kata inaitwa Loksale, kijiji cha Nafco. Kuna kituo cha afya ambayo wananchi kutoka Loksale, kutoka wilaya ya jirani ya Simanjiro, walikuwa wanatoka Loksale kilomita 50 na 4 kufata huduma ya upasuaji hospitali ya wilaya. Lakini sasa hivi mwananchi wa Loksale anatoka kilomita 7, kilomita 2, kilomita 3. Na kipindi hicho unaweza kuja kukakuta kuna maeneo, mimi nadhani una baadhi hujatembea Monduli, kuna maeneo Monduli ukifika mvua ikinyesha, kama ukifika pale eneo la Meserani ukikuta mvua imenyesha, muunganiko kati ya Monduli mjini wilayani na Loksale unakuwa kuna unakwisha. Kwa hiyo wamama wengi walipokuwa wanapata tatizo la kujifungua kukinyesha mvua, tunaweza tukazungumza vitu vingine, lakini kwa sasa hiyo huduma imefika. Sio hilo tu, wakati Mheshimiwa Samia anaingia, sisi shule za sekondari tulikuwa tunazo karibu kama shule za sekondari 11 kama sikosei. Lakini ndani ya miaka 4 tunavyozungumza leo, ameshajenga kwenye halmashauri ya wilaya ya Monduli sekondari 5, ambayo miaka ya nyuma tulikuwa tunachangishana wananchi, unakumbuka, wanachangishana wananchi nzima, wanachangishana 10,000 20,000, wanakwenda kujenga sekondari. Lakini sio hilo tu, miaka ya nyuma sisi tunapofika kipindi cha Januari tunaanza kupeleka wanafunzi shule kwa awamu. Tunapeleka labda kwa awamu 2. Awamu ya kwanza tunawapeleka kwanza, afu tunaendelea kutengeneza mazingira ya kupata madarasa. Lakini alipoingia tu, la kwanza ambayo mimi nimeandika kwenye historia ya mindset yangu, akatujengea madarasa 35. Kwa hiyo tukaondoka kwanza, yani tukaondoka kwanza kwa wanafunzi kuingia shule kwa awamu. Hajakaa sawa hospitali yetu ya wilaya tulikuwa tuna majengo mawili. Hajakaa sawa kwenye hospitali ya wilaya, akatupigia theater ya kisasa, akatupigia OPD ya kisasa, akanunua vifaa tiba ambayo ukienda leo pale unakuta vile vifaa ya zaidi ya milioni 900 ya kisasa imefungwa pale. Sasa hiyo ni kwa miaka 4. Mimi leo ungeniuliza ndani ya miaka 5, na sio ni nchi nzima. Kwa hiyo usizungumzie tu Monduli. Yaani ukizungumzia Longido, ukazungumzia Meru, ukazungumzia kila mahali.
Kwanza kagusa.
Yani kagusa hivi mimi Monduli nazungumza, yani kijiji, yani huko pembezoni. Hebu wilaya zingine za jirani. Kwa hiyo hii miaka 5 ni miaka 5 ambayo sisi tukikaa vizuri na tukafanya yale ambayo tumekubaliana, hii nchi inakwenda kuwa na mabadiliko makubwa sana. Mimi leo ingekuwa ruhusa yangu, ningesema hii ofa ya miaka 4 tungeliacha. Mimi kwa mawazo yangu kama Isaac, tungeiacha hii ofa ya miezi 4 ambayo amepata, agombee hii miaka yake 5, sababu sasa ndo anakwenda kutimiza ile awamu yake. Akapiga hii awamu yake ya kwanza ya miaka 5, akaenda akapiga na ile nyingine 10. Sasa haki ya Mungu nakwambia, mtaona mabadiliko makubwa sana kwenye nchi.
Hiyo 15. Kwa ape 10 zingine.
Mimi ningekuwa ruhusa yangu, watanisamea wengine wanasiasa wenzangu, mimi binafsi. Hivi ngoja niwaulize, hebu nenda katembee kaulize wafanyabiashara. Wafanyabiashara walikuwa wanapata, wanafurahi.
Watu wanafurahi.
Hakuna kukamata kamata akaunti za wafanyabiashara. Hakuna usumbufu kwa wafanyabiashara. Wanalipa kodi bila kuumia. Hivi ni nani kama sio Mama Samia? Hivi unajua watu mimi nashindwa kuelewa Tanzania. Alafu kuna watu wengine wanazungumza zungumza no sijui nini, no nini sijui, no sijui reform no election.
No election, no reform, no election.
Hey, no reform no election. Oh, wanaumwa mimi wanaumwa.
Watakaa huko.
Nataka niwaambie. Yaani sisi subirini, nyie subirini. Yaani sasa hivi hawajaona kwamba tunataka kufanya nini. Mimi nimesema nitakwenda kukaa na madiwani wangu 27. Kila diwani anipe mkakati wake kwenye kata yake. Uzuri mmoja, mimi miradi yote naijua kwenye halmashauri ya wilaya ya Monduli. Si hadisiwi. Aliyofanya Mheshimiwa Samia. Tutakwenda kukaa na kuhakikisha kwamba miradi yote tunaisema. Alafu uje wewe mtu unasema no reform no election, uje utuambie hadithi. Yaani hiyo unataka kuingiza nini kwenye hiyo halmashauri?
Wasikanyage Monduli.
Monduli mwambia mimi nawajua wote, mimi nawajua uzuri moja nawajua, mimi nimekaa nao nawajua. Monduli wasikie Radio Tanzania. Na hakuna yani wakifikiri kutakuwa na chance yoyote ya kuingia hamna. Mimi nakwambia hamna. Mimi nakwambia leo na naweka kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo mimi niseme binafsi, niseme tu nimalizie kusema kwamba ingekuwa ni ruhusa yangu, mama Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitendea haki Tanzania. Ni rais wa mfano. Na mimi nitashangaa kama wasomi wa nchi hii hawataandika kitabu. Hawataandika kitabu ya kazi aliyofanya, Na kazi iliyofanywa na mwanamama shupavu na jasiri. Mheshimiwa Rais ni jasiri sana, na mimi namwombea kwa Mungu, Mungu aendelee kumpa ujasiri na hii nchi itakwenda kufika mbali, na sisi wengine ambao hatuna uwezo wa kufanya chochote tutamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu mbariki Mama Samia aendelee kuwa na afya na aendelee kuwa na upeo zaidi na zaidi, ili atufikishe kwenye nchi ya asali na maziwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umeua.